Tu kumwambia kenye kiko kuroho yako. Entretiens-toi avec le Seigneur. Kamata dakika moja, profite ce moment. Uanze kumwambia kenye kiko muroho yako. Kama ni shida, umwambie Bwana, nina shida, na kwako tu ndio kuna makimbilio. Bwana, niangalie, angalia shida zangu, angalia sina kwengine kwa kukimbilia isipokuwa kwako.
Mwambie Yesu, muoneshe shida zako zote, mwambie Yesu anaweza, mwambie, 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 muoneshe, anaweza, muoneshe.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Unastahili sifa, unastahili shukrani, unastahili heshima. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Amen. Amen. Tutashangilia wakati waimbaji wanarudilia nafasi zao. Amen. Amen. Karibisha aliye pembeni yako, umwambie haingelikuwa neema ya Mungu kama sikuone leo. Haingelikuwa neema ya Mungu kama uko wapi? Sema ni kwa neema tu. Na wewe mjibie, mwambie ni kwa neema tu. Mjibie ni kwa neema tu ndio tuko hapa. Ah, c'est par la grâce de Dieu. Amen. Fungua basi Biblia yako. Tutafungua ndani ya kitabu cha Mika. Wasoma Biblia, mnajua kwenye kitabu cha Mika kiko Mika sura 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mika, Michée kwa français. Michée chapitre 4 verset 1 et 2. Biblia inasema hivi: Il arrivera dans la suite de temps que la montagne de la maison de l'Éternel sera fondée sur les sommets des montagnes, qu'elle s'élèvera par-dessus les collines et que le peuple y afflueront. Des nations s'y rendront en foule et diront: venez et montons à la montagne de l'Éternel, à la maison du Dieu de Jacob, afin qu'il nous enseigne ses voies et que nous marchions dans ses sentiers, car de Sion sortira la loi et de Jérusalem la parole de l'Éternel. Mathayo sura 16 mstari wa 13 na mpaka 18. Matthieu 16 chapitre 13. Matthieu 16 tutasoma 13 mpaka 18. Jésus étant arrivé dans les territoires de Césarée de Philippe, demanda à ses disciples: Qui dit-on que je suis? Tahitaji mtafsiri kama Papa Jonathan unaweza karibia. Qui dit-on que je suis? Moi, le Fils de l'homme. Ils répondirent: les uns disent que tu es Jean-Baptiste, les autres Élie, les autres Jérémie ou l'un des prophètes. Et vous, Leur dit-il, qui dites-vous que je suis? Simon Pierre répondit, tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Jésus, reprenant la parole, lui dit, tu es heureux, Simon, fils de Jonas, car ce ne sont pas la chair et le sang qui t'ont révélé cela, mais c'est mon Père qui est dans les cieux. 18. Et moi, je te dis que tu es Pierre, et que sur cette pierre, je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Amen. Mamlaka ya kanisa.
The authority of church.
Mamlaka ya kanisa.
The authority of church.
L'autorité de l'église.
Authority of church.
Message yangu ya leo ninataka kuredefinir kanisa
The topic of today, I'd like to redefine the church
ili uelewe kwa nini uko hapa,
so you can understand why you are here.
ili uelewe kwa nini nafaa uwe hapa.
So you can understand why are you here.
Najua Mission Baptist Church kama kanisa
You know, Mission Baptist as a church,
tunazoea kuandika
we are used to write
na kusema
and to say
tunaenda na kupeleka injili kwa mataifa.
we are going and to spread the gospel to the nations.
Tunazoea kusema tunafikia watu kwa ajili ya Kristo.
We are used to say that we reach to people because of Christ.
Tunazoea kusema na sisi tuko katikati ya wale ambao wanapeleka injili kwa mataifa.
We used to say that we are among those people who spread the gospel.
Bien-aimé,
My beloved,
inatubidi tuelewe mission yetu.
we have to understand our mission.
Inatubidi tuelewe kwa nini tuko hapa kama kanisa.
We have to understand why we are here as a church.
Inabidi wewe na mimi tuelewe kwa nini tuko ndani ya kanisa.
You and I, we must understand why we are in this church.
Wengi wanazoea kusema sisi ni jeshi la Bwana, tunaenda kwenye mataifa, tunapeleka injili kwenye mataifa.
Many people are used to say, they say we are the army of God. We are going to the nations. We spread the gospel to nations.
Unajua kanisa ina mission tatu.
You know, the church has three missions.
Mbele ni definir kanisa, acha nikwambie kuna mission tatu za kanisa.
Before defining the church, let me tell you there are three missions of church.
Ndio, ni kweli kazi ya kanisa ni kupeleka injili.
You know that the mission of church is just to spread the gospel.
Bwana anatuambia ya kwamba mavuno ni mengi, wapotevu ni wengi, na sisi tunaalikwa ndani ya jeshi ya Bwana kwenda kuvuna.
We got it to say that we have people are so lost, many, that we are called to go and spread the gospel.
Kanisa inaalikwa kwenda kuvuna.
This church is called to spread the gospel.
Kazi ingine ya kanisa tunasema perfectionnement ya watakatifu, kuwafanya wawe mature ndani ya Yesu.
Another mission of church is to mature the children of God.
Ni kusema wakati unafika kukanisa, dimanche iliyopita niliwaambia juu ya mtu akiokoka anakuwa angali bebe.
When you reach the church, last Sunday I told you that when you are born again, you are still a baby.
Ni kazi ya kanisa kumulisha, ni kazi ya kanisa kumkomalisha.
The mission of church to raise him up.
Kazi ya kanisa tukomalishane.
You have to,
Ukija hapa ungali bebe, usitoke hapa ungali bebe, utoke hapa umekuwa mature, umekuwa kama Kristo.
if you come here as a baby, you have to live here when you are already mature in Christ.
Bien-aimé, mission ingine ya kanisa ni transformation territoriale.
Another mission of the church is the transformation of the territory.
Bien-aimé, il faut hii Kirobe ichange, il faut hii Kirobe ikuwe transformé juu ya Mission Baptist Church.
This place has to change. This Kirombe has to be transformed because of Mission Baptist Church.
Tusikuwe hapa bila kuinfluencer voisinage yetu.
We don't have to be here without influencing our environment.
Tant que hatuyaweza hizi mission,
We're not yet to be able to reach these missions.
manake tuko na échoué kama kanisa.
That means we are failing as a church.
Kama hatuyaweza hivi vitu vitatu, manake tuko na échoué.
We don't manage these three things. That means we are failing.
Kama hatupeleke injili tumeshindwa.
If we're not spreading the gospel, we are failing.
Kama watu hawakomae katikati yetu tumeshindwa.
If people are not growing up, we are failing.
Na kama hatuinfluence mazingira yetu tumeshindwa.
If we're not influencing our environment, we are failing.
Concept ya kanisa
The concept of the church
inaleta maincompréhension za mingi.
brings many misunderstanding.
Watu wengi hawaelewe kama kanisa ni nini.
Many people don't understand what is the church.
Watu wengi wanawaza kanisa ni source ya revenu, apate pesa awe tajiri.
Many people think that the church People think that the church is just a business thing.
Watu wengi wamezani kanisa ni biashara.
And people think that church is a business.
Wengine wamejua kanisa kama nafasi tu ya kuenda dimanche, fasi ya kupeleka watoto juu wasikunywe kupombe.
Other people know that church is just to come on the Sunday and to bring children so that they cannot drink alcohol.
Wengine wanakamata kanisa kama nafasi ya kujificha ili waonekane vizuri kwenye dunia.
Other people take this church as a refuge just to hide themselves.
Anakuyaka kukanisa juu basi mujije mubaya.
They don't be to be judged by people, so they hide in church.
Oh, na mimi ninaenda kukanisa.
So me also, I ever go to church.
Na mimi sinaonekana dimanche.
I can be seen on Sunday.
Mimi navala bien ninakuya kukanisa.
I can be smart on Sunday and people can see me.
Mais est-ce que uko na conscience ya kanisa kama ni nini?
Are you really understanding what is the church?
Bien-aimé, kanisa leo imetuma watu wengi wanachukia kanisa.
My beloved, many people, today's church are hating.
Ukiingia mudunia,
If you go in the world,
mara mingi ninakuwa na maconversation na wapoliticien, watu wa biashara, wakati unaongea nao unasikia wamechukia kanisa.
I ever have different talks with politicians, and most of them, they hate the church.
Resama nilikuwa niko naongea na voisine yangu pale, huyu mama anachukia kanisa.
Recently, I've been talking to my neighbor. This woman hates so much the church.
Anachukia kanisa sana.
She hates so much the church.
Si kwamba hamjue Mungu, si kwamba alikomalia fasi kwenye wakumfunza Mungu, lakini ameumizwa na kanisa kunivo yenye ameichukia kabisa.
It's not like she doesn't know God. It's not like she had grown where they don't know God. But she's been hurt by church at a level that she has hates it really.
Watu wengi wanachukia kanisa, nitawapatia masababu fulani fulani.
Many people hate the church. I'll give you some reasons.
Kanisa imechukiwa na dunia sababu ya yenye inaitwa inconsistance ya parole,
The church has been hated by people because of the inconsistency of the word,
inconsistance ya caractère.
inconsistency of the character.
Tunahubiri vyenye hatuishi,
We preach what we are not living.
tunasema vyenye hatutii,
We say what we don't obey.
tunakuwa naambia watu maneno ya mzuri, lakini ile maneno hawaione musie.
We tell people good words, but those that are not seen in us.
Kanisa tumeua watu wengi kwa kuwahubiri maneno ya Kristo, lakini hatuishi ile maneno yetu tunahubiri.
Church, we have killed many people, spreading them the gospel, but we don't live that good word.
Hao watu wanatuona, wanaangalia makanisa zetu na kisha wanatukana Mungu kwa ajili yetu.
Those people see us, they see our churches, and they can hate God because of us.
Makanisa zinatukanwa kwa ajili yetu wa Kristo. Watu wa dunia wameshindwa kukutana na sisi sababu tumeshindwa kuonesha yenye tuko na ubiri.
They are not coming closer to us because they don't respect what we say.
Wa Kristo tunaongeaka maneno, tunasema upendo, tunasema amani, tunasema salama, lakini wa kwanza wa fujo, wa kwanza wa vita, wa kwanza wa tamaa, wa kwanza wa kuua, wa kwanza wa kusengenya, wa kwanza muzambi ni sisi wa.
Christians, we ever say, we speak about love, we speak about peace, we speak about peace. But the first one to disturb, first one to envy, first one to kill, first one to talk bad about people, the first one in sins, just us Christians.
Imefanya watu wa nje wachukie kanisa na wasimkubali huyu Mungu ambaye tunamhubiri.
It has made people outside to hate the church, and they cannot receive God.
Tukitaka kuwavuta watu kwa Mungu, tuishi vyenye tuko nasema, tuishi vyenye tuko na ubiri, tuishi vyenye tunakuwa na defendre.
If you want to call people to God, we have to live what we say. We have to live what we preach. We have to live what we defend.
Tusividefendre tu kukinywa na mdomo, lakini karakteri yetu inatuma watu wa nje wanachukia kanisa, inatuma watu wa nje wanachukia Mungu.
Don't have just to speak it in mouth, but our character has to influence people. Our character is not convincing people to come to God.
Tabia yetu iinspire watu,
Our behavior has to inspire people.
tabia zetu ziinspire watu.
Our behavior has to inspire people.
Ninakumbuka hadithi moja,
I remember one story.
ni hadithi ya wamisioneri huku Inde.
Some missionaries they in.
Kulikuwa jamaa moja ya misioneri mwa walienda Inde.
They went to a country.
Walienda India, walikuwa na ubiri kila siku, wako wanaambia watu mukuje kwa Yesu, mukuje kwa Yesu, mukuje kwa Yesu, Yesu ni wa mzuri.
They could preach every day. Come to God, come to Jesus, come to Jesus. Jesus is so good.
Walihubiri lakini hawakupata hata resultat moja.
They could preach but they didn't get any results.
Huyu mzee alizeeka mpaka akarudi kwao Amerika,
Old man could get so old and he went back to America.
resultat hakupata hata resultat moja.
He didn't get any results.
Kisha Kisha miaka fulani misioneri mwingine akaenda kule.
Then after, After some years, a missionary went there.
Huyu misioneri hakuhubiriaka kitu, akawakatia tu hadisi ya Yesu, akawaambia tu maisha ya Yesu, akawaonesha tu upendo wa Yesu, akawaonesha amani ya Yesu,
He didn't preach anything. He went just to tell them about the story of Jesus. He told them about the life of Jesus. He showed them the love of Jesus. He showed them the peace of Jesus.
na kisha akawaambia, je, mumeelewa huyu mtu mwenye niko nawaambia?
Then after he told them, you understand this person I've been telling you about?
Wahindi wakamwambia, si yule mtu tulikuwa naye hapa, si tulikuwa naye, tulikuwa naishi naye hapa, mbona hatukumuitikaka, hatukuitikaka tabi yake?
The Indians, they say that we have been with this guy. I've been living with him, and we didn't trust what he said.
Hao watu walikuja kukubali Yesu sababu ya mtu ambaye alionyesha tabia ya Yesu.
These people could receive Jesus because someone showed that behavior of Jesus.
Hakuwaambia tu maneno maneno, lakini aliishi tabia za Yesu.
But this second one just was living the life of Jesus Christ, how he was living.
Raison ingine inatuma watu wamechukia kanisa ni kwamba watu wengi wameumizwa ndani ya makanisa.
Another reason why people hate church is because they have been hurt in church.
Watu wengi wanabeba vidonda vya roho sababu ya makanisa.
People have some wounds spiritual because of church.
Nimefuata témoignage ya dada moja mwimbaji,
One lady was testifying, a singer.
anasema alikuwa violé mkanisa na pasteur wake.
She said it's been raped in church with her pastor.
Kidonda kia huyu mtu kinaweza pona namna gani?
How this woman can be healed?
Wakati mtu anakukimbilia kukutafuta hako msaada, na wewe ndio unaharibu maisha yake.
Someone come to you to get salvation, but you destroy her life.
Watumishi tumeharibu kanisa.
Servant, you have destroyed the church.
Watumishi tumetukanisha jina la Mungu sababu ya tabia zetu.
Servant, you have destroyed the name of God because of our characters.
Mtu anakuja na kufaire confiance, anakupatia détails za business yake, wewe unapata hapo opportunité ya kumwescroquer.
Someone come to you and he trusts you. He gave you details. He gave you details of his business, and you get it as an opportunity to scam him.
Ya beaucoup de familles zenye zimechukia makanisa sababu ya maescroquerie ya mapasteur, maescroquerie ya Bakristo.
Many families who hate, that hate churches because pastors can scam them.
Kuna mzee mmoja alikuwa ananiambia dairi, mimi siwezi engager tena hata Mkristo.
An old man will say that he can't.
Sababu gani? Wakristo wenye wiko supposé kuishi droiture, kuishi maneno ya Mungu, ndio wenye wiko na escroquer mu makazi.
A Christian who are supposed to live in the right way, they are the first one to scam in their jobs.
Ndio wenye wanakuyaka na retard mu makazi.
They delay so much.
Haheshimu hata principe moja, anawaza grâce itamkutana na murespect hata yenye mabose yake wanamungoya.
They don't respect even time. They think that grace will find them there without respecting time and other rules.
Raison nyingine yenye natuma watu wamechukia kanisa
And the reason why people hate the church is that
ni kwamba ndani ya makanisa zetu tumekosa mafundisho yenye natuletea solution kwa shida za maisha yetu.
our churches, we can't get solutions from in our problems.
Tumekosa mafundisho yenye naleta suluhisho kwa shida zetu za kiroho na shida zetu za kimwili.
We miss those teachings. We miss those preaching that can bring us salvation from our spiritual problems and our physical problems.
Watu wanakuja kukanisa juu ya mashida zenye wako nazo.
People can come to church because of their problems.
Watu wanakuja kukanisa na mizigo.
People can come with luggages.
Tunawafundisha nini?
What do we preach them?
Watumishi wahubiri tumegeuka kuwa source ya makonflit mu mafamilia za watu.
Preachers have become just the source of conflict in families.
Tumetenganisha majamaa.
We have separated families.
Tumeleta uoga ndani ya maisha ya watu.
We have brought fear in people's life.
Bali ya kuwaletea tumaini, bali ya kuwaletea habari njema ya wokovu, tumewaletea habari za kuwaogopesha.
Instead of bringing just a peace, instead of bringing the salvation, we have brought them news of fear.
Tumewaletea habari za kuwafanya watuletee pesa.
We have brought them just news for them to bring us money.
Tumewaletea habari za kujipendeza ili watuabudu sisi kuliko kuabudu Mungu.
We have just given them the stories for them to worship us instead of worshiping God.
Bien-aimé, watu wengi wameumizwa na mahubiri kanisani.
And people have been hurt by the preachings.
Watu wengi wamechukia kanisa sababu kanisa haiwaletee mafundisho inayofaa.
People have hated the church because churches don't bring them the real and the right preachings.
Kuna watu wengi wanafika kanisani, wahubiri wenye wako hapa, acha niwaambie, hawa watu wenye wanakuja hapa wako na maniveau intellectuel tofauti.
Many people can come to the church. Servants who are here, let me tell you, who have come here, they have different level.
Tukija hapa tuwaambie vituruturu, tutawachokesha na wataenda, sababu hakutane consistance mu vyenye tuko na.
If you come here just to tell them just nonsense, they'll be tired and they will go away. Because they can't see any consistency in what we preach.
Wakati tunafika hapa, tuambie watu maneno ya Mungu, maneno yenyewe itawasaidia kuendelea, maneno yenyewe itawaletea suluhisho kushida wanazokuwa nazo, maneno yenyewe itawapatia maidea mpya za kuendelea, za kuprogrese kwa maisha yao.
When we come here, let tell them the word of God, the one that will help them to go ahead, that will give them the salvation on their problems. Preaching that can bring them, they give them inspiration and for them to go ahead.
Tuache kupotezea watu wakati,
We don't have to lose people's time.
tuache kupotezea watu wakati.
You don't have to lose people's time.
Kanisa tumeumiza watu kwa kuwakosesha.
Church, you have hurt people.
Watu wamekuja mkanisa miaka miaka zinafatana, lakini maisha yao haiende fasi.
People have come in church years after years, but their lives are just the same.
Au contraire, tumecree ma superstitions.
As in contract, but have made suspicions.
Sijui kama unajua superstitions. Tumecree ma croyance za mpya mu maisha ya watu zenye zimetuma watu wanaanza kutufata, hapana juu tunafata Kristo, lakini wameanza kutufata juu tumewadanganya ke sisi tutawapa maji, tutawapa mamushwari, tutawapa sijue nini.
We have created some beliefs in people's life that can make them to follow us because we follow Christ, but they follow us because of what? Because we have aligned them. We give them a handkerchief. We give them,
Tumewaogopesha na habari za mapepo, tumewafundisha majina za mademo, kisha wamekuwa na uoga na wanadhani ya kwamba salut yao iko kufuatana na sisi.
have made them scared. Give them the name of the demons, and they are so scared, and they think that their salvation, it is in following us.
Wahubiri tumekuwa kama wafumu, wapasa tumekuwa kama wafumu, hatusaidie tena watu.
Preachers have become like a witch. Pastors have become like witch people. We no longer help people.
Tunafundisha nini?
What do we preach?
Watu wamechukia kanisa sababu ya mafundisho.
People have hated the church because of our preachings.
Message za wengi zimegeuka ma attaque personnel.
Many preaching have become just an individual fight.
Madhabahu zimegeuka kuwa materrain ya mareglement de conflit.
The altars have become just a way to,
Sababu niko na shida na Papa Germain, ifo nimwambililie kwa madhabahu.
because I have the problem with Papa Jeremy, I have to tell him at the altar.
Umesikia kaneno fulani ku internet, unakia uko na kania siku watakupatia mahubiri, unasema nawaambililia mara hiyo.
You heard something on internet, you come and you plan when you get the opportunity, you say, I'll tell them.
Ah, faisons attention, tufanye angalisho.
You have to be careful. You have to be careful.
Hii madhabahu ni ya kutunza watu, hii madhabahu ni ya kukomalisha watu, hii madhabahu ni ya kuleta habari njema ya wokovu kwa kanisa.
This altar is to heal people. It is to make people grow. This altar is to bring the good news to the church.
Watu wana merite mieux.
People deserve better.
Watu wa Mungu wana merite mieux.
People of God deserve better.
Wana merite habari ambazo zitatransforme maisha yao.
They deserve the good news that can help their lives to change.
Watu wengi wamechukia makanisa sababu maneno tunayoyasema haisindikizwe na matendo.
Many people have entered the church because the words we ever say, they are not just escorted by what we live.
Il y a l'absence de la puissance qui soutient ce que nous disons.
There is a missing of the power in what we ever say.
Bien-aimés,
My beloved,
ndani ya kanisa, jinsi tutaona hapa mbele, inabidi maneno yetu isindikizwe na upako, isindikizwe na nguvu yenye nageuza kweli maisha yao.
in church, as we will see there ahead, our words have to be escorted by the power and the anointing.
Bien-aimés, si kwa bure wagonjwa wanakimbiliaka mkanisa.
Not just for granted. Not for free that
Si kwa bure watu wanaokuwa na mashida ndani ya unyumba wao wanakimbiliaka kukanisa.
it's not just for granted people who come in church to get salvation.
Si kwa bure mwenye iko na shida anawazaka kwanza kanisa kama nafasi ya solution.
Not for granted that people think that to come to church they can get solution.
Ndio maana tukihubiri uponyaji, tukihubiri ya kwamba Mungu anaponya, bien-aimé, nous avons le devoir de démontrer que kweli Mungu anaponya.
That's why when we preach about healing, if we say God heals, we have that task to demonstrate it that God can heal.
Makanisa tumeshindwa kudemontrer pouvoir na puissance ya Mungu.
Churches, we have failed to demonstrate the power of God.
Watu wanatuangalia sawa wa aventurier.
You can see us like just jokers.
Watu wanatuangalia kama tunakiaka blague, sababu tumeshindwa kudemontrer.
They see us like jokers because we cannot prove what God can do.
Biblia inatuambia kwamba wakati Roho Mtakatifu atashuka, nous serons ses témoins.
When the Holy Spirit will come on, will be that will be test witness.
Tutakuwa witness. Mnajua témoin ni nani?
You know, a witness is someone who has seen,
Témoin ni mwenye aliona. Témoin ni mwenye iko na experience.
is someone who has an experience,
Na ile experience wakati anaitoa, haitoe juu aliisikia, anaitoa juu aliona.
and that experience, when he gives that experience, he doesn't give it because he heard it, but because he has seen it.
We uliona nini kutoka kwa Mungu?
What did you see from God?
Vous serez mes témoins à Jérusalem, Un témoin, c'est quelqu'un qui peut reproduire.
You will be my witness in Jerusalem, A witness, someone who can reproduce.
Bien-aimé, tuko ba témoin wa modèle gani vya hatuwezi weza reproduire.
Which kind of witness are we? We are not able to reproduce.
Wakati tunasema Yesu anaponya,
When we say that Jesus can heal,
wakati tunasema Yesu anafungua, nous avons le devoir de démontrer que cela est vrai.
we say that Jesus can save, we have that task to demonstrate it. That is true.
Injili
The gospel
iko pratique.
is practical.
Biblia haiko tu théorie.
The Bible is not just a theory.
Biblia iko pratique.
The Bible is practical.
Tuidémontrer.
You have to demonstrate it.
Kanisa tudémontrer ukweli wa Biblia.
Church, you have to demonstrate the truth of the Bible.
Kanisa tudémontrer ukweli wa Biblia.
Church, you have to demonstrate the truth of the Bible.
C'est quoi une église?
What is a church?
Kanisa ni nini?
What is a church?
Nazoea kuwaambia hapa ya kwamba kanisa ni corps spirituel.
I used to tell you that church is just
The church is a spiritual body. Kanisa ni corps spirituel.
like the spiritual body.
Tena mimi naweza sema ya kwamba kanisa ni stratégie spirituelle ya Mungu.
And I can say church, the spiritual strategy of God.
Ni stratégie spirituelle ya Mungu kwa kuleta na kudémontrer plan ya Mungu kwa mataifa,
A spiritual strategy of God. To bring and demonstrate the plan of God to nations.
ya kuexécuter mission ya Mungu hapa kudunia.
To execute the plan of God in this world.
Dieu utilise l'église pour manifester sa volonté, pour exécuter son plan hapa kudunia.
God can use the church to manifest His will, to act on His plans in this world.
Bien-aimé, acha nikwambie ya kwamba kanisa haiko invention ya wanadamu.
Beloved, let me tell you, church is not just an invention of people.
Kanisa haiko création ya wanadamu.
It's not something that people created.
C'est Dieu lui-même qui a créé l'église.
It's God Himself who created the church.
Mungu yeye peke ndio aliumba kanisa.
God Himself is the one who created the church.
Na ni vizuri tuwe ndani ya kanisa ambayo yeye mwenyewe alijenga.
And it's good to be in the church that God created.
Anaambia Petro,
God told Peter,
c'est sur ce roc que je construirai mon église.
so on this stone that I will build my church.
C'est sur cette foi, c'est sur cette base, c'est sur cette fondation que je construirai.
It's on that faith, on that base, on this foundation that I will build my church.
Kila wakati shetani atainuka
Every time Satan can come and manifest
kwa kupiganisha mipango ya Mungu, inabidi kanisa iwe solution.
to fight the plan of God, church will have to be a solution.
Narudilia tena, kila wakati shetani atapiganisha mipango ya Mungu
I repeat again. Every time Satan will come and fight against the plan of God in your life, in this world, the church has to be the solution.
ndani ya maisha yako, ndani ya ulimwengu, inabidi kanisa iwe solution. Kila wakati kutasimama vita, taifa na taifa kupigana, kila wakati couple yako itataka shindwa na kubomoka, inabidi kanisa isimame kama solution.
Wherever the fight will come, nations against nations, every time, when your couple will be like not failing, the church has to come and to be like a solution.
Kila wakati watoto watakufa na njaa ndani ya quartier yako, inabidi kanisa iwe solution.
Whenever the children will die with hunger, the church has to be a solution.
Kila wakati kutakuwa shida kwa hii dunia, kanisa tusimame kama solution.
Wherever there will be a problem in this world, the church has to be like a solution.
Makanisa zetu zishakuwa partie ya maproblème. Kanisa zetu zimegeuka kuwa source ya madivorce.
Our churches have become just part of the problems. Our churches have been just
Kanisa zetu zimegeuka kuwa source ya kuona watoto ndani ya mabarabara.
church now sources.
Makanisa zetu ziko na déclarer à tort ou à raison watoto kuwa wachawi, na waprofete wanasema wafukuze mu manyumba juu wako naiba madestinées zenu, wako naiba maétoiles zenu. Makanisa zimegeuka kuwa source ya watoto wengi kupatikana ndani ya mabarabara.
Churches have become the source to put children just in the roads.
Bien-aimé, narudilia tena, kila wakati shetani atainuka kwa kupiganisha mpango wa Mungu, kanisa tusimame kama solution.
I repeat again, whenever Satan will come and manifest to find the plan of God, church to have to become like a solution.
Arrêtons de faire partie du problème.
Let us stop to be a part of the problem.
Définition nyingine ya kanisa ya kwamba ni mkusanyiko wa watu ambao wamekubali kuongozwa na Kristo,
And the definition of the church is like a gathering of people that have accepted to be led by Christ,
ambao wamekubali Chini ya influence ya Kristo.
Accepted to live under the influence of Jesus Christ.
Bien-aimé, watu wengi wanakusanyikaka kila dimanche,
Many people can gather every Sunday,
mais influence yao ni pasteur wao, influence yao ni bishop wao, influence yao ni Mungu fulani.
but the influence just their pastor. The influence just their bishop. The influence is just an idol.
Wamekubali kuingia mkanisa lakini hawamfuate Yesu.
They have accepted to enter the church, but they don't follow Jesus.
Biblia inasema wawili au watatu wakiungana kwa jina gani?
The Bible says, 2 or 3, if just they gather,
Hawaishie tu wakiungana.
in which name? They don't stop by when they gather.
Watu wengi wanadanganyana na kuwaza tu wakiwa fasi moja wawili au watatu Mungu yuko pamoja.
Maybe we can lie to themselves,
Wakiungana kwa jina lake.
if they gather in his name,
Christ doit être au centre de l'église.
Christ has to be the center of the church.
Yeye ndio awe kiongozi wa kanisa. Tukiwa hapa, kama hatuongozwe na Kristo, tumepotea.
If you are here, if you are not led by Christ, we are getting lost.
Pour que hiki kikundi kiitwe kanisa,
For this gathering to be called church,
inabidi Kristo awe katikati yetu.
Christ has to be in our midst.
Inabidi tumfuate kama kiongozi wetu, tumfuate kama mfano wetu.
We have to follow Christ like our leader. We can follow him as our example.
L'église est une institution
Church, an institution
où Jésus est le chef.
where Jesus is the chief.
Kanisa ni kistructure sahihi.
The church is just a structure like this one.
Ndio maana tunakuwa na viongozi, ndio maana tunakuwa na makomite, parce que ni mkusanyiko yenye inafaa ikuwe organisé.
That's why you can have leaders, you can have some committees, because the gathering that has to be structured.
Lakini tukumbuke ya kwamba quelle que soit notre forme d'organisation, quel que soit jinsi tunaongozwa, tukumbuke ya kwamba Kristo ndio chef wa kanisa.
But you have to remember that wherever our form, wherever our leadership, you have to remember that Christ is the chief of the church.
Hapana ba bishop, hapana ba pastor.
Not bishops, not pastors, Christ
Kristo ndiyo kiongozi wa kanisa.
is the leader of the church.
Biblia inasema Kristo ndiye kichwa ya kanisa.
The Bible says Jesus is the head of the church.
Paulo ndani ya Timothée chapitre 3 verset 15 anakumbusha Timothée, Paulo anakumbusha Timothée ya kwamba
Paul is saying Timothy, is reminding Timothy that
kanisa ni pilier ya ukweli.
church is a pillar of the truth.
Watu wanapokuja kanisani wanakuja ni injo pilier ya ukweli.
When people come to the church, this is the pillar of truth.
Watu wakitafuta ukweli kanisani ndio watapata ukweli.
If people need truth, they have to come in church and they will get it in church.
Kanisa ni nafasi kwenye inabidi watu wakusanyike, watu waje pamoja.
Church is where people can gather, people can come and gather.
Amen.
Amen.
Na tena
And again,
kanisa ni mahali tunapokutana
the church is a place where you can meet with the presence of God.
na uwepo wa Mungu. L'église, c'est l'endroit où nous retrouvons la présence de Dieu.
The church is the place where we meet with the presence of God.
Wakati Salomo alikuwa nafanya dédicace ya temple,
When Solomon was doing a dedication for the temple,
prière yake wakati ya dédicace ilikuwa ni kumuita Mungu afanye kanisa ile iwe makao ya Mungu, igeuke kuwa nafasi ya repos ya Mungu.
his prayer was just that church to become a place of God to rest.
Na réponse ya Mungu ilikuwa immédiate.
And the response of God was just direct.
Mungu alipromettre ya kwamba atafanya kanisa kuwa nafasi ya makao yake.
And God promised that the church will be his place to sit.
Alitangaza ya kwamba ataétablir présence yake.
And he declared he will establish his presence.
Nimewaambia tena hapa ndani ya Mathayo 18 mstari wa 20 ya kwamba kila wakati watu wawili ama watatu watakusanyika kwa jina lake, atakuwa katikati.
I've told you in Matthew, wherever two or three people gather in his name, he will be among them.
Bien-aimé, l'église est l'endroit par excellence où nous retrouvons la présence de Dieu.
My beloved, church, the place where we can gather, we can meet with the presence of God.
Bien-aimé, haiko makaro mkanisa ndio inaletaka présence ya Mungu.
And beloved, it's not about windows That can bring the presence of God.
Haiko excellence mu organisation.
It's not about excellence, isn't just an organization.
Kenye kinafanya kanisa kuwa kanisa ni presence ya Mungu.
What can make the church to be a church is the presence of God.
Tunaweza kuwa mnyumba ya vibambano, sijui kama mnajua vibambano.
Can be just in the world church.
Tunaweza kuwa chini ya hema, lakini kenye kinatufanya kanisa ni presence ya Mungu.
Can be just under tents. What can make us a church is just the presence of God.
Il n'y a aucun niveau d'excellence qui puisse dépasser la présence de Dieu.
There is no any level of excellence that can overtake the presence of God.
Ndio maana tujikaze kanisa letu
That's why we have to make sure church
tuwe na uwepo wa Mungu katikati yetu, sababu ni uwepo wa Mungu ndio utatupatia marezo.
to have the presence of God. Because of this one,
Tuache kuwa kanisa yenyewe naangalianaka sawa enemy, tuangaliane sawa ndugu, tuangaliane sawa jamaa.
you don't have to be a church that see us enemies, but you have to see how to see ourselves as a family.
Probleme ya mwenzako iwe probleme yako.
Your friend's problem has to be your problem.
Usikuwe natoka mkanisa uko na kimbia maneno ya wengine unasema bila ya milione.
Don't just leave the church running. People who think that say, I don't care about that.
Dunia isitudanganye.
You don't have to be lied by the world.
Kama dunia inaishi division, sisi tuishi umoja, tuwa-influence kwa kuishi umoja.
If the world is living in divisions, how to live in unity. You have to influence them by living in unity.
Kama dunia inaishi chuki, kama dunia inasema mie, sisi tuseme sisi.
If the world is living in just, if the world is saying me, for us we can say ours.
Sisi tuko jamaa moja ndani ya Kristo.
For us we are a family in Christ.
Tuwe kanisa ambayo inaishi upendo,
Have to be a church that lives in unity.
tuishi matunda ya upendo,
You have to live in the fruit of love.
tukokotane, tuletane kwa Yesu, tulete jamaa zetu.
Have just to bring closer each other. Bring our families.
Usikuwe satisfait sana kuyaka we peke mkanisa.
Don't be satisfied coming alone.
Joshua anasema mimi na nyumba yangu.
Which is saying, me and my house.
Anaanza na kusema sijue wewe unachagua nini, sijue wewe una decide nini, lakini mimi na nyumba yangu tunachagua kumtumikia Mungu.
He starts by saying, I don't know what you are choosing or what you have decided. But for me and my house, we have chosen to serve God.
Kanisa waliishi maombi.
Church that lived in a prayer.
Tuwe kanisa yenye kuomba.
Have to be a church that prays.
Une église qui prie est une église puissante.
A church that prays is a powerful church.
Kanisa tuombe, kanisa tudumu na tukeshe ndani ya maombi.
Church, you have to pray. Church, you have to persevere in word and prayer.
Kama hatuombe tutakuwa victime.
If you don't pray, you'll be victims.
Tutakuwa victime wa separation.
You'll be victims of separation.
Shetani atatupiga kipasi tunasambalana.
Satan will come and beat us, and we will be just separated.
Prions. Kanisa wanasema walikuwa naishi masinye na maprodige.
They lived in signs and miracles.
Pour être une église puissante, nous devons manifester les œuvres de l'Esprit.
To be a powerful church, you have to manifest the fruit of the Holy Ghost.
Nafaa tumanifeste matendo na miujiza ya Roho Mtakatifu.
You have to manifest the acts and the miracles of the Holy Ghost.
Na kwa kumaliza, acha nikwambie kwamba
And by ending, let me tell you that
hapa ku verset 47 wanasema louons Dieu.
47 verse, praise God.
Kanisa, acha nikwambie, vingine vyote vyenye tunafanyaka hapa ni juu yetu.
Church, let me tell you, other things we ever do here, just for ourselves.
Mahubiri ni juu yetu.
Preaching is just about us.
Sadaka ni juu yetu, juu ya kuorganize hivi vitu vikue bien.
Offering is about just to organize things.
Matangazo ni juu yetu.
Announcement is about us.
Lakini kenye tunapatiaka Mungu mu ibada zetu
But what we give to God in our services is just praise,
ni sifa. Ni sifa. Ni maabudu.
worship.
Malheureusement makanisa za mingi njo partie yenye iko négligée.
Unfortunately, in many churches, it's a neglected part.
Saa ya louange na adoration nakutana watu iko hivi.
At the time of praise and worship, people just are there, just people busy on phones.
Wengine biko kwa telefone, wengine biko mu byabo.
Other people are just in their business.
Watu mingi habaparticipake ku louange na adoration.
Many people don't participate in praise.
Bien aimé, ukirate ile moment unakuwa umerate ibada yako.
If you miss that moment, you miss your service.
Parce que ile tu ndio tunapatiaka Mungu mu ibada zetu.
Because only that is what we give to God.
Na mu maombi, même wakati yenye uko naomba, la partie la plus importante de notre temps de prière ni ile wakati yenye uko na louer Mungu, ni ile wakati yenye uko na sifu.
And in prayer, when you are praying, the important part in our prayers is when you are praising God. It's when you are praising God.
Tuwe kanisa yenye iko na mtukuza Mungu.
You have to be a church that glorifies God.
Tuwe kanisa yenye iko na abudu Mungu.
You have to be a church that glorifies God.
Tuwe kanisa yenye iko na inua Mungu.
Be a church that praise God.
Élevons Jésus kupitia karakteri yetu atake kanisa,
You have to raise Him up through our characters as church,
kupitia programe zetu.
through our programs.
Programe zetu zisiwe za kutuletea sadaka.
Our Problem has to not.
Makanisa mingi zinaorganiza kama programme juu wapate sadaka.
Many people can organize programs just for offerings.
Organisons des programmes d'abord pour Dieu.
Let's organize just programs first for God.
D'abord pour Dieu.
First for God.
Bien-aimés,
My beloved,
la Bible présente Jésus comme le chef de l'Église.
the Bible I present Jesus as the chief of the church.
Un chef victorieux,
A chief, a victorious chief,
un chef puissant,
a powerful chief,
un chef qui nous garantit d'une victoire en tant qu'Église.
a chief that assures about victory us as a church.
Tusiogope kusimama kama kanisa, sababu wakati Yesu iko napana promesse ya établissement ya kanisa,
Don't have to be scared to stand as a church, because when Jesus is giving the promise about church,
anasema même les portes du séjour des morts ne prévaleront pas.
he's saying that even the doors of the death will not win you.
Hii message ni appel kwako na kwangu.
This message is just a calling.
Tusimame kama kanisa inayotembea ndani ya ushindi.
You have to stand like a church that is walking in victory.
Tusimame kama kanisa inayotembea ndani ya imani.
You have to stand as a church that is walking in faith. You don't have to be scared.
Tusiogope. Tusiogope.
Don't fear.
Tutembee ndani ya neno na mafundisho ya neno la Mungu.
Let's walk in the Word of God.
Tutembee ndani ya umoja na kuchangia.
Let's walk in the word, unity, sharing in love and prayer.
Tutembee ndani ya maombi na upendo. Tutembee ndani ya kumsifu na kumwabudu Mungu.
Let's walk on praising God.
Ndipo tutakuwa kanisa inayokuwa na ushindi.
So it can be a church, a victorious church.
Mungu akubariki.
May God bless you.